Bana, ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview. I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life na kukutanisha na Mr. Pimbi. Tunafahamu kile ambacho kilikuwa kimetokea huko Mombasa usiku wa tarehe 31 kuelekea tarehe 1 ambapo kulikuwa na show huko Mombasa. Zuchu alikuwa akipiga show, lakini pia Harmonize alikuwa akipiga show. So tuko na Mr. Pimbi hapa, tunajaribu kuzichambua hizo show ambazo wasanii wakubwa kutoka hapa nyumbani Tanzania wameenda kuperform huko Kenya, viunga vya Mombasa huko. So tunajaribu kuangalia ni nani ambaye aliua na nani ambaye performance yake ilikuwa ni kali kuzidi ya msanii mwingine baina ya Zuchu pamoja na Harmonize. Mr. Pimbi, kwema?
Kwema, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, tuko poa kabisa.
Sawa. Mr. Pimbi, tukiachana na show ya Zuchu pamoja na Harmonize ambayo huko imetokea huko Mombasa, nataka tuzungumze kidogo ile ambalo binafsi kidogo nataka tuzungumze. Umeonekana uko karibu sana na Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, umeonekana uko karibu sana na Rais mstaafu. Nini kinachoendelea?
Kwanza ni furaha kubwa sana kuwa karibu na mtu kama yule na ni fursa ya kipekee. Lakini niseme tu kitu kikubwa zaidi ni kwamba mimi nilikuwa namkubali sana Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Nilikuwa namkubali sana na I think watu wengi sana, hakuna mtu ambaye anajutia utawala wake. Ulikuwa ni utawala bora kabisa. Na kinachoendelea zaidi, nimefurahi sana kuwa familia ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete kwa sababu ameonyesha kunipenda, ameonyesha kunikubali. Kifupi amenisogeza karibu, kitu ambacho kwangu imekuwa ni furaha kubwa sana. Lakini kitu kingine kizuri zaidi ni kwamba mtoto wake Ridhiwani Kikwete naye amefuata nyayo za baba yake. Amekuwa ni kiongozi mwema, kiongozi msikivu, kiongozi ambaye anakaa na jamii kama ambavyo kiasi kwamba unaweza ukasema huyu ni kiongozi kweli, mbona amekaa na jamii inayomzunguka na jamii yake kama vile ambavyo kama ambavyo yeye pia unaweza usiseme kama ni mbunge ama ni naibu waziri. Kwa hivyo mi kiukweli nimetokea kuvutiwa sana na hii familia na viongozi hawa, na wao pia wametokea kunipenda na kunikubali. Na tulikuwa Rombo kwenye marathon huko Kilimanjaro, tukatoka hapo jana usiku wa kuamkia leo, mkesha wa mwaka mpya, nilialikwa na Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, rais wa awamu ya 4, pamoja na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete mbunge. Kwa hivyo nilikuwepo huko Msoga, Chalinze, na mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli.
Na ulikimbia kilomita ngapi Mr. Pimbi?
Kwa Kilimanjaro kule tulikimbia kilomita 5 na kwa Msoga tumekimbia kilomita 6. Yes.
Na zote ulizimaliza Mr. Pimbi?
Zote nimemaliza.
Au ndio ulikuwa wa nyuma nyuma kidogo?
Hapana, zote. Maana kuna kipindi nilikuwa niko nyuma, lakini Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ananiambia, anaulizia Pimbi yuko wapi jamani, mbona simuoni? Basi inabidi nichanganye, nisogee niwe karibu. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa kweli.
Ni tiketi kuwa karibu na mtu ambaye alishawahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanasiasa mkongwe hapa nyumbani. Tuseme kwamba ni nafasi nzuri Mr. Pimbi ambao pia unajisogeza kwa mheshimiwa, utafute tiketi na ukubalike kwenda kugombea kwenu ubunge Kigoma.
Amna, mimi sina fikra za kuwa mwanasiasa. Ikitokea labda itokee tu kwa huko baadaye. Lakini kwa sasa sina fikra za kuwa mwanasiasa. Sifikiri. Ingawa kuna baadhi ya wazee kutoka nyumbani huko Kigoma, uchaguzi uliopita wameshawahi kuni approach kwamba bana njoo ugombee tukupe udiwani bana, wewe kijana wetu tunakufahamu huna shida. Nikamwambia hapana bana, mimi ndoto zangu tu za sanaa yangu sijaitimiza. Nikiingia kwenye siasa nitazipoteza ndoto zangu. Kwa hiyo kwa sasa mniache.
Ukija kufanikiwa kuingia bungeni pia unakuwa unaitwa Mheshimiwa Pimbi,
Itakuwa Mheshimiwa Pimbi itanoga kweli kweli. Itanoga na itakuwa kabisa, itanoga sana sana sana.
Naibu Waziri Pimbi.
Itanoga. Na Harmonize mwaka 2024 amefanya show nyingi. Harmonize ameenda Uganda, Harmonize ameenda Australia, amefanya mikoa zaidi ya 5 mwaka huu. Harmonize ameenda Congo. Harmonize Harmonize ni mkubwa sana kwa Zuchu. Ni mkubwa sana. Yaani Harmonize kwa kweli, yani tutakuwa tunamkosea sana nidhamu na heshima Harmonize kumfananisha na Zuchu. Kamzidi kila kitu unachokijua wewe katika muziki. Kila kitu, melody, kuandika au uandishi, namba za YouTube, namba za kokote angalia namba za nyimbo za Zuchu YouTube na namba za Harmonize, angalia hizo digital platform namba za Harmonize na namba za Zuchu. Tunamkosea sana nidhamu Harmonize. Tunakosea sana muziki kumfananisha Zuchu pamoja na Harmonize.
Harmonize anaweza akafikia views za Sukari. Harmonize ana ngoma ambayo imefikia hata views alizopata Zuchu kwenye ngoma yake ya Sukari pasipo kushirikishana na mtu yote.
Sasa Sukari ina views wangapi? Sukari ina views wangapi? Na wimbo wa Zuchu wenye views nyingi ni huo huo Sukari tu. Leta wimbo mwingine.
Harmonize ukitoa kwa ngoma yake nyingine yenye views nyingi
Zipo sasa, mbona tunataka tuanze kukagua?
Single Again, eh?
Eh? Sio single again tu.
Tubaki hapo kwenye show hiyo ambayo imefanyika Mombasa. So umesema kwamba Zuchu amezidiwa na namna ambavyo Harmonize alikuwa anawasiliana na audience yake na namna ambavyo watu walikuwa wanamuitikia. Upekee wa Harmonize kwenye show ile ambayo ameifanya huko Mombasa kuzidi na Zuchu ni upi?
Ni namna ile crown tunasema au umati ule, namna ambavyo umemuitikia Harmonize, namna ambavyo umemkubali Harmonize, namna ambavyo umeimba na nyimbo za Harmonize mwanzo mpaka mwisho. Jamani, Harmonize ni mkubwa sana. Ni mkubwa. Yaani kwangu mimi Harmonize, labda tuzungumze kuhusu Diamond na vitu vingine, lakini Harmonize ni mkubwa kwa hawa kina Zuchu, mkubwa mbali. Kawazidi mbali. Mtu ambaye anabisha aende akatafute ile clip ya Zuchu, akatafute clip ya Zuchu Mombasa hapo hapo na Harmonize hapo hapo Mombasa. Nenda kafanya comparison.
Mr. Pimbi, mbona unafoka sana? Kwani kuna nani ambaye huko anamlinganisha Zuchu pamoja na Harmonize? Mbona unafoka sana?
Wapo wadau wengi sana wanataka kumfananisha Zuchu na Harmonize. Wanataka kumuonyesha, wanataka kuaminisha watu kwamba Zuchu anafanya vizuri kuliko Harmonize. Wapo watu wengi sana.
Na iko kitu ni uongo.
Ni uongo, huwezi kumfananisha Harmonize na Zuchu. Kwanza ni kukosea nidhamu muziki.
Mimi nikisema kwamba Zuchu kamzidi Harmonize nitakuwa nakosea?
Kwa kipi? Kuanzia tuzo, kila kitu, namba na nini na kila kitu, Harmonize kamzidi Zuchu, shows and everything, makolabo makubwa, huyo Zuchu anamzidi nini Harmonize?
Yeah?
Huyo Zuchu anamzidi nini Harmonize? Kitu gani ambacho Zuchu anamzidi Harmonize? Mimi sioni hata kimoja. Yaani tukiangalia kwenye muziki, Zuchu anazidiwa kila sekta. Idadi ya show, ukubwa wa show, namba kwenye hizo digital platform. Ukitoka kwenye hizo namba za digital platform, mashabiki, fan base. Angalia hizo subscribers YouTube na hivi. Jamani, tuwe na nidhamu ya kuongea.
Sawa. Mr. Pimbi, ukiangalia aina ya mziki wa Zuchu na namna ambavyo alikuwa anaimba mwanzoni, japo hapa sasa mbele ameswitch kidogo, ana mix mziki kidogo, anataka kwenda international, lakini ukiangalia kule nyuma mziki wake ulikuwa ni asili fulani hivi ya watu wa pwani. Ukiangalia ngoma zake zile Zuchu za mwanzo na namna ambavyo alikuwa anaandika, unaona ushairi wa Mswahili ambaye analengwa ni yule mtu ambaye anaishi pwani na lifestyle yake. Na tutegemea kuona kwamba Mombasa ni sehemu sahihi kabisa ya Zuchu kukubalika zaidi kuliko Harmonize. So what happened, imeonekana kwamba sasa kule Harmonize amekuja kufanya vizuri kuliko Zuchu.
Watu wa Mombasa sio nyimbo tu za pwani tu kwamba wanazikubali. Watu wa Mombasa wamebadilika. Zamani kidogo ndio tulikuwa tunaona kina Mzee Yusufu wanaimba nyimbo za Kiswahili na Mama Khadija Kopa. Watu wa taarabu kwa kifupi ndio walikuwa na fan base kubwa sana Mombasa. Lakini Mombasa ya sasa imebadilika, nao wanapenda muziki mzuri, wanapenda modern music. Kwa hiyo nguvu ya Zuchu sio kubwa kule Mombasa. Sio kubwa.